Unaye Roho Mtakatifu, una kitu ambacho dunia haina. Dunia inataka solution ya matatizo, lakini solution ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yes, kwa sababu elimu, kuna watu wanasoma bado hawabadiliki, wamebobea. Umewahi kusikia mtu ana degree 16 lakini bado na degree zake 16 haishi maisha mazuri. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ni andiko zuri hili, si ndio? Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri. Wangapi wanaofahamu matajiri? Yesu alikuwa tajiri. Sasa utajiri huu ambaye nataka tuufahamu, kwa sababu watu wanawaza utajiri fulani, wanawaza labda ni mali, ni kuwa na magari, kuwa na nyumba, kuwa na vitu fulani. Anasema ingawa huyu Yesu alikuwa tajiri, kwa ajili yenu, sema kwa ajili yenu, sema kwa ajili yangu, sema tena kwa ajili yangu, alikubali, sema alikubali kuwa maskini. Unaelewa hayo maandiko eh? Kwa ajili yako Yesu alikubali kuwa maskini. Just for your sake. Just for your sake. Jesus became poor. Akawa maskini kwa ajili yako, ili kwa umaskini wake, haleluya, ninyi mpate kuwa matajiri. Haleluya. Unasemaje hapo? Ili kwa umaskini wa Yesu aliacha enzi na utukufu mbinguni, akashuka tena akawa mtii, akajinyenyekeza kabisa, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Anasema ingawa alikuwa tajiri, alikuwa tajiri, aliacha utukufu na enzi na mamlaka ili ninyi mpate kuwa matajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Oh, haleluya. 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 Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kristo alifanywa laana kwa ajili yako, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aanikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu, mwambie wenzako baraka ya Ibrahimu. Oh haleluya, baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa, the Gentile, mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tupate kupokea ahadi ya Roho, sio ahadi ya manyumba, sio ahadi ya magari, ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie. Ibrahimu alikuwepo miaka mingi iliyopita, mingi iliyopita, alitembea na Mungu. Mungu anasema Ibrahimu rafiki yangu alitembea na Mungu. Maisha yake hayakuwa ya kawaida, alikuwa ni mzee wa imani. Biblia inasema baraka zake, haleluya, zipate kukufikiria wewe kwa njia ya imani. Kwa hiyo umebarikiwa. Mwambie mwenzako umebarikiwa. Mwambie tena umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa kwa baraka zote. Hata kama hutaki umebarikiwa. Haleluya. Hata kama kule nyumbani hamna chakula, hata kama hamna, sio hivyo. Sasa Biblia inafafanua kwenye mstari wa Efeso mlango wa kwanza mstari wa 17, anaeleza.
Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Sema roho ya hekima. Roho ya hekima. Sema na ya ufunuo. Mungu akufungue, akupe macho ya kuona namna alivyokubariki. Mungu akusaidie, kwa sababu if you don't know, shetani atakutesa because you don't know if you are blessed. Haujui. Kama hujui, anasema mrithi awapo mdogo hana tofauti na mtumwa, maana mali zake zitawekwa juu ya wasimamizi mpaka atakapokuwa mtu mzima. Unajua mrithi awapo mdogo hana tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni kwamba inawezekana umebarikiwa but you don't know Yesu amekubariki, lakini haujui, na kwa sababu haujui adui anakuonea, anakuambia wewe umekataliwa wewe. You have that language. Kila siku unasema mimi nimekataliwa, unasema mimi sifai, unasema mimi si bora kuliko wale, wale ni bora zaidi, labda fulani angepewa hii nafasi, labda fulani angechaguliwa, mimi si kitu. Leo nataka nikwambie wewe ni kitu, tena ni kitu cha thamani. Nitakuonyesha kwenye maandiko thamani kubwa mno. Haleluya. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako umebarikiwa sana wewe. Baraka ya kwanza, baraka ya kwanza tulisema asubuhi, baraka ya kwanza ni kuishi maisha matakatifu. To live a holy life. Kuishi maisha matakatifu ni baraka namba moja. Waefeso mlango wa kwanza na mstari wa 4. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4, Biblia inasema kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu bila lawama mbele zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana alituchagua, yaani alipotaja baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, akaanza kuzielezea katika Waefeso mlango wa kwanza ule mstari wa 4, ukanipa sababu ya kuitafsiri baraka ya kwanza. Kuishi maisha matakatifu ni baraka. Haleluya. Kuishi maisha matakatifu ni baraka. Shetani hawezi kuwa nayo, because the devil cannot be holy. Can't be holy. Shetani hawezi kuwa mtakatifu. Hata ungemwombea bara kesho, hawezi kuwa mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakatifu ni asili ya Mungu. Utakatifu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Anasema kwa maana alituchagua, alituchagua si bahati, katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu bila lawama mbele zake. Haleluya. Mambo ya Walawi mlango wa 19. Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa kwanza. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na makutano wote wa wana wa Israeli, waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Haleluya. Mtakuwa watakatifu. Hiyo ni baraka. Mtakuwa watakatifu maana kwamba mmetengwa kwa kusudi maalum. Utakatifu maana kwamba umetengwa. Utakatifu maana kwamba Mungu ana mpango na maisha yako. Wewe si wa kawaida. Anasema mbele ya mataifa mengine mtakuwa watakatifu kwa Bwana, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Zaburi ya 16 mstari wa 3. Zaburi ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio hao ndio niliopendezwa nao. Hii si raha jamani.
Watakatifu walio duniani. Mungu anapendezwa na wewe, ni baraka. Wewe umebarikiwa kutoka mataifa yote juu ya uso wa dunia. Kuwa, asema kuwa watu wake, kuwa watu wake. Sikiliza ndio andiko nikwambia, nitakwambia hazina yake ya thamani. Hazina yake ya thamani. Hiyo ni baraka kubwa ndugu yangu. Hiyo ni zaidi ya kuwa na gari, ni zaidi ya kuwa na nyumba, ni zaidi ya kuoa na kuolewa. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Petro anasema mlango wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 anasema, lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mlioitwa ili mtangaze sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Umeitwa wewe utangaze sifa zake. Umeitwa wewe utangaze jina la Yesu. Umeitwa kwa namna ya pekee ili utangaze sifa zake. Sifa zake ukizitangaza, huwezi kubaki wa kawaida. Huwezi kubaki wa kawaida ukitangaza sifa zake. Haleluya, haleluya. Hivi mmewahi kuona watu wanayemsifia rais? Watu wenye kumsifu rais wanamsifia namna anavyofanya kazi, wanamsifu usiku na mchana, wanasifu fedha anazoleta, mambo anayofanya. Akisikia zile sifa anawaongezea na vyeo, anafurahi. Sasa inakuwaje unapomsifu Mungu umebeba sifa zake, unasema hakuna kama Mungu, unasema yeye ni mwenye uwezo na mamlaka, hakuna mwingine kama yeye. Umebeba wewe ni agent wa kutangaza sifa za Mungu. Mimi ningechagua kazi hiyo, ningechagua hiyo kazi tena, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Haleluya! Si kawaida hiyo, ni baraka, hiyo ni baraka. Unajua, usichukulie mambo ya Mungu ni very simple sana siku za leo, kwa sababu ya mazoea. Take things for granted. Na take uwepo wa Bwana for granted, unaichukulia huduma for granted. Anasema maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anakaa patakatifu, in the holy land. Anasema kwamba nakaa pamoja na aliyetubu. Hiyo ni level ambayo Mungu anakuonyesha namna ulivyo. Ngoja niende haraka haraka sasa, mambo yamekuwa mengi hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka nyingine ni kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu. You are a child of God. Hiyo ni baraka. Wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wako, wewe ni mwana wa Mungu. Being a child of God is a blessing. Kuwa mwana wa Mungu ni baraka. Hallelujah. Hata kama una vitu, but you are a child of God, the most high God. Hallelujah. Wewe ni mwana wa mfalme. Hata kama una vitu leo, usiangalie vitu, angalia kilichopo ndani yako. Hallelujah. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Tambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Don't listen to any other voice. This is the voice of God. Hallelujah. Sikia ile sauti ya Mungu inakuambia you are a child of God. Usisikize habari zingine wanakuambia umelaaniwa, umelogwa.
Si una matatizo, una nuksi, una mikosi, una balaa. Not you. Hallelujah. For me, I know who I am. Bwana Yesu asifiwe sana. I know who I am. I know that I'm a child of God. Wagalatia 3:26. Wagalatia 3:26 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani, mmemvaa Kristo. Anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Umesikia hiyo? Usijione, usijitenge kwa sababu wewe ni jinsia fulani. Kuna mama Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vinakuzuia kwa sababu labda wewe ni mwanamke. No, you are a child of God. Wanamke, wanaume is nothing. What matters is becoming a child of God. That is what matters. Not kuwa mwanaume au mwanamke. Those are minor things. Hallelujah. The thing is to be a child of God. Anasema maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na mtu anasema na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi basi ni wa Kristo, mmekuwa uzao, haleluya, wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Kwa hiyo haleluya, haleluya. Mwambie wenzako, you are a child of God. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie tena wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie tena wewe ni mwana wa Mungu. Hey, jitamkie mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ukirudi pale kwenye Waefeso alipokuwa anaelezea baraka za roho, mstari wa 5 anasema alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo ametuchagua, alitangulia, si bahati mbaya, alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya imani, kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana tunajifunza baraka za roho katika Yesu Kristo. Bila Yesu hamna cha baraka. Baraka zetu zimefungwa katika Yesu na mlango wake ni Roho Mtakatifu. Hallelujah. Another blessing, baraka nyingine, umesamehewa dhambi. You are forgiven. Umesamehewa dhambi, umebarikiwa. Kusamehewa dhambi ni baraka. Hatujalipia chochote, ametusamehe bure, amelipa gharama. Hiyo ni baraka. Mungu akufanyie nini? Mungu akupe nini kama si kukusamehe? Haleluya. Kama si kukusamehe. Angalia tu wanadamu leo walivyo wagumu kusamehe, hawako tayari. Kama unadhani msamaha is a simple thing, no, it's actually a sacrifice. Hallelujah. Msamaha is a sacrifice, ni kujitoa. Mungu alijitoa, hakuwa anatoa msamaha anafurahi furahi. No, it was a sacrifice. Why? Because someone had to die. Yesu alitakiwa afe ili wewe uokolewe. Anasema mstari ule wa 7 wa Efeso 1:7, ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Hiyo tunaipata kwenye baraka za rohoni katika Kristo Yesu. Haleluya. Anasema ndani yake tunao ukombozi. Ukombozi hauko kwenye maji, hauko kwenye mafuta, hauko kwenye chochote. Ukombozi upo ndani ya Yesu. Salvation ipo ndani ya Yesu. Huna Yesu, huna wokovu, huna ukombozi. Haleluya. Maana uko ndani ya Yesu kwa njia ya damu yake.
Yaani msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. One of the most precious blessing that you can offer is to forgive one another. Hallelujah. Moja ya baraka ambayo unaweza ukawapa watu, forgive them. Hallelujah. Wasamehe. Hallelujah. Samehe ni moja ya baraka kubwa sana. Utakuwa na wewe umetoa, umeshare the blessing. Sio tu chakula. Samehe. Mwambie nimekusamehe kama Yesu alivyonisamehe mimi. Ninakubariki kwa kukusamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Luka mlango wa 4, mlango wa 7, sorry, Luka 7:48. Basi Yesu akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Haleluya. Huyu mwanamke Yesu akumpa fedha, umesamehewa dhambi zako. Na ukisamehewa dhambi, mateso yanaisha. Ukisamehewa dhambi, huzuni inaisha. Ukisamehewa dhambi, uchungu unaisha. Ukisamehewa dhambi, matatizo yanaondoka. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Many, many blessing. Many, many blessing. Baraka nyingine, kumpokea na kuishi na Roho Mtakatifu. To be filled and to live with the Holy Spirit. Kupokea na kuishi na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni baraka kubwa sana. Haleluya. Wewe ambaye umepokea Roho Mtakatifu umebarikiwa. Mwambie wako umebarikiwa. Mwangalie usoni. Mwambie umebarikiwa. Kuwa na Roho Mtakatifu ni baraka. Mwambie tena kuwa na Roho Mtakatifu ni baraka. Yaani mwingine amefungwa kinywa na kutamka hawezi. Sasa sijui ni shida nini? Mwambie wenzako umebarikiwa. Kuwa na Roho Mtakatifu ni baraka. Mwambie hiyo ni baraka kubwa. Usiangalie manyumba ya self container. No. I am blessed. Ribo saka rabo shita. Hallelujah. Umebarikiwa. Hata kama unakula mboga moja, as long as unaye Roho Mtakatifu, you are blessed. You are blessed. Kwa sababu vyote hivi vitapita, lakini Roho Mtakatifu atabaki, atadumu na wewe, maana yeye ni wa milele, yeye ni wa kila mahali. Kazi zitakuwepo leo, kesho hatutakuwa na kazi. Leo tuna huduma, kesho tutastaafu. Lakini Roho Mtakatifu hastaafu, haji kazi. Yeye ni wa milele, tuko naye siku zote. Kwenye huzuni tuko naye, kwenye raha tuko naye, wakati wa magonjwa yupo, wakati wa mateso yupo, hata gerezani anaingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiangalie vitu vinavyoonekana ukasema ndio baraka. Kuna watu wangekuwa wamebarikiwa kuliko wewe, kwa sababu wana nyumba kila mkoa. Yaani kuna mtu hapa Tanzania ana nyumba kila mkoa. Kuna mikoa mingapi Tanzania? Mikoa mingapi? 26 au 20 ngapi? Sasa kwenye kila mkoa huyo mtu ana nyumba. Alafu sio kijijini, ana nyumba mjini karibu na lami, hapa na hapa, kila mkoa. Wewe ungesema umebarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine wana nyumba kila nchi, kila nchi. Ashukuriwe Yesu ambaye hakuangalia kabila langu, hakuangalia elimu yangu, hakuangalia jinsia yangu wala historia yangu, akanipa Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi ukitaka nibubujike, ule wimbo kijana ameimba, wimbo wa pili ule, wakati wa kuabudu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi nikisikia huo wimbo nasikia kama maji yanamwagika ndani ya moyo wangu, nasikia kuchemka. Haleluya, awe ndani yangu. Nilikuwa nasikia amani sana, nasikia raha sana, nasikia kubarikiwa sana, nasikia kufunguliwa sana. Nikisikia habari za Roho Mtakatifu, nikisikia anatamkwa, anatajwa, Nikitafakari upendo wa Yesu, namna alivyonipenda, namna alivyonichagua, namna alivyoniokoa, nasikia kububujika. Ulimwengu wa roho anasema ninyi pia mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, injili ya wokovu wenu, mkiisha kuamini ndani yake mlitiwa muhuri, yaani Roho Mtakatifu mliyeahidiwa. Mstari wa 14, yeye ambaye ni amana. Haleluya. Yeye ambaye ni amana yetu, akituhakikishia urithi wetu, ahadi ya ukombozi, wale walio milki ya Mungu kwa sifa ya utukufu wake. Haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Baraka hiyo unataka nini? Unataka nini tena? Ukipata baraka ya rohoni, hivi vingine vitakuja. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Hayo mengine ni ziada. Roho Mtakatifu kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ase kama huna hii baraka, ng'ang'ania. Yule alikuwa Yakobo. Yakobo aling'ang'ania kubarikiwa, si ndio? Akamshika, sijui alimshika nini? Ng'ang'ania baraka za Bwana. Hizi ndo baraka zenyewe, sio zile zingine. Sio zile zingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasikia wale wimbo, ng'ang'ania baraka za Bwana. Sio baraka za manyumba na magari, baraka za rohoni. Mwelewe Yesu. Yohana 14 mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, another helper, ili akae nanyi hata milele. Biblia zingine zimesema counselor, comforter, advocate, stand by. Huyu Roho Mtakatifu ni mtu anayekusimamia, ni mtu anayehakikisha mambo yako yako sawa. Alafu anasema ili akae nanyi hata milele. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hiyo baraka ipo ndani. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. You are not an orphan. Wewe si yatima. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaye Baba aliye mbinguni. Anasema siwaachi ninyi yatima, naja kwenu. Ulimwengu hautaniona, bali ninyi mtaniona, maana nitakuwepo ndani yenu. Hiyo ni baraka kubwa sana ndugu yangu. Hiyo ni baraka kubwa mno. Hiyo ni baraka ya ajabu. Hiyo ni baraka ya pekee. Oh, ni baraka ya pekee sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu umebarikiwa. Hata mapepo yanajua umebarikiwa, hawezi kukuchezea, maana wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Umebarikiwa wewe, huwezi kuteswa, huwezi kuonewa, maana umebarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na baraka, Roho Mtakatifu ni baraka kwa wanaotubu, ni baraka kubwa sana. Petro akasema tubuni nanyi mtapokea kipawa. Hakusema tubuni nanyi mtapokea Land Cruiser, mtapokea sijui Mercedes Benz, mtapokea sijui iPhone. No, no iPhone. Nasikia vijana, hujaokoka ili uwe na iPhone. Nanyi mtapokea kipawa, karama ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu akiwepo ndani yenu, maisha yako yatakuwa safi. Watu watashangaa, tunda la Roho litakuwepo, upole, kiasi, uaminifu. Hutakuwa na tamaa. Unaye Roho Mtakatifu, una kitu ambacho dunia haina. Dunia inataka solution ya matatizo, lakini solution ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yes, kwa sababu elimu, kuna watu wanasoma bado hawabadiliki, wamebobea. Umewahi kusikia mtu ana degree 16 lakini bado na degree zake 16 haishi maisha mazuri.
Haishi maisha ya uaminifu. Yaani ni shida. Digrii 16, 20 hazijamsaidia. Haleluya. Dunia inamhitaji Yesu. Kanisa linamhitaji Yesu. Linahitaji baraka ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kuambia tu baraka za magari, nyumba, nini. Kuna watu wanazo na hawajamjua Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa jambo lingine, baraka nyingine kutajia bado mbili za mwisho. Hii hapa nyingine, kuwa na uzima na uhai ndani ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kuwa na uhai na uzima. Uhai ni duniani, uzima ni wa milele ndani ya Kristo. Uzima nilio nao si wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka hii ni kubwa mno. Ukishajua kwamba uhai ulio nao, uzima ulio nao upo ndani ya Kristo, hauishi kwa ajili yako. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 20. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 20 anasema, na sasa naishi, lakini ukienda ule mstari wa 19 pale kabla ya 20 utakuta anaelezea habari ya sheria, anaelezea habari ya Torati, lakini anasema Torati imekufa ndani yangu. Anasema na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa hiyo kama ninasikia maumivu, even if I'm in so much pain, bali Kristo anaishi ndani yangu. Maisha haya ninayoishi sasa, naishi kwa imani. Imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu. Sio mimi naishi tena. Haleluya. Hiyo ni baraka. Maisha yako yamefichwa ndani ya Yesu. Uhai wako umefichwa ndani ya Yesu. Afya yako imefichwa ndani ya Yesu. Nilikuwa naomba siku moja nilipokuwa naumwa hivi, kalala chini. Nikasema najua agano moja tu. Agano hilo ni agano la damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza sasa hii hapa moja. Haleluya. Waefeso 2:6 anasema Mungu alipotufufua pamoja na Kristo. Yaani maandiko kama haya lazima uyapigie mistari hata miwili kwenye Biblia yako. Anasema Mungu alipotufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Hujaelewa? Tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Uzima wetu umefichwa kiasi gani? Uhai wetu umefichwa kiasi gani? Yaani Yesu alipokuwa anakufa, tulikufa naye pale msalabani. Na alipokuwa anafufuka, Mungu alipomfufua Kristo, tulifufuka pamoja naye. Haleluya. Hatukuishia kufufuka. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, nasi tumeketi pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Oh. Ay, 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 ay. Tumalizie na kaandiko, anasema Yohana, waraka kwanza wa Yohana 5:11, anasema na huu ndio ushuhuda. Hatuna ushuhuda mwingine, ndio huu, ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao uzima, asiye na mwana hana huo uzima, hana. Huu ndio ushuhuda tulionao kwamba mjumbe siwezi kuhubiri tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikutajia haya matili yaliyobakia, andika baraka nyingine mbili, ziandike. Ya kwanza, amani na furaha isiyo ya kawaida. Amani na furaha isiyo ya kawaida. Anasema my peace, I give you my peace. Hii amani hii sio amani ya kufunga kwenye box. Huyu ni Mungu kamili. Ukiwa naye maisha yako yatakuwa na amani. Ukiwa naye utakuwa na furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuwa na amani na furaha maisha yako. Hiyo ndo amani. Maandiko ni mengi, utatafuta mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa nikupatie lile tu la Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu.
Ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Ukiwa na hiyo amani, mema yatakuja. Usipokuwa na hiyo amani, hutaona mema. Utafanya kazi kwa bidii, hutaona mema. Utajituma usiku na mchana, hutalala, hutaiona furaha, hutaona amani. You will never be satisfied. Utaoa, utakuwa na mke huyu na huyu na yule na yule. You will never be satisfied until you have this peace. Hallelujah. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la mwisho, kutembea na uwepo wa Mungu maishani mwetu. Baraka ya mwisho hiyo, kutembea na uwepo wa Mungu maishani mwetu. Hakuna baraka kubwa kama kutembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Hatuko peke yetu, usidanganywe. Haleluya. Hata unapolala pale kwako usiku, sema Yesu nakushukuru, maana jua uko pamoja nami. Hata kwenye mateso, hata wakati wa magonjwa, sema Yesu najua upo. Hajawahi kusema nitakuacha wakati wa magonjwa. Hajawahi kusema nitakuacha wakati wa mateso. Kutembea na uwepo wa Bwana ni baraka. Wengine wanatembea na ilizi, wamefunga ilizi. Wengine wana hofu, wametishiwa, wana hofu ya mauti. Wengine wana hofu wakudi kwa watalokwa. Wengine wana hofu watapoteza kazi. Wengine wana hofu sio watafanyaje. Wengine wana hofu ya maisha. Tembea na uwepo wa Bwana. Walk in the presence of God. Hallelujah. Hiyo ni baraka. Ay. Lazima nikupe andiko hapa. Joshua mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. I don't know if you understand this word. I don't know if you understand. Mungu anaahidi, anasema hapatakuwa na mtu yoyote, awe ametoka juu, ametoka chini, yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Biblia ya Kiingereza inasema nilipokuwa present katika maisha ya Musa, Mungu alikuwa present, alipokuwa pamoja naye, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Sio mambo ya kubahatisha. Mwangalie Daudi. Kilichomfanya Daudi abarikiwe, alitembea na Mungu. Ndio kilichobadilisha maisha ya Daudi. Biblia inasema kwamba Samueli wa kwanza 18:12, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Haleluya. Ila alimwacha yeye, alimwacha Sauli. Bwana alipoanza kuwa pamoja na Daudi, Sauli akaogopa. Hiyo inaitwa presence. Haleluya. Ukiwa na presence kwenye maisha yako, vitu vingine vitajipigania vyenyewe. You will never fight. God will fight for you. Hallelujah. Yaani Mungu, yaani maisha yako yatakuwa yanaendeshwa na Mungu. Ndio maana ya kuwa na baraka ya uwepo wa Bwana. Kwa hiyo tafuta sana uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Mwangalie Samueli pia. Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Bwana alikuwa pamoja na huyu Samueli, kakijana kadogo, lakini Bwana yuko pamoja naye. Hawa vijana unaona wadogo, Bwana yuko pamoja nao. Haijalishi udogo, haijalishi muonekano. Ka Samueli Bwana akawa pamoja naye. Na mtu wa mwisho Yusufu. Haleluya. Yusufu akauzwa. Mwanzo 39 mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Ukimalizia mstari wa 21, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya Yusufu. Mstari wa 23, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lolote, neno lililo mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana, haleluya, sema Bwana, Bwana Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, akamfanikisha mambo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni baraka. Yusufu alikuwa hana magari, ameingia ni mfanyakazi wa ndani, houseboy, lakini Mungu yuko pamoja naye. Biblia inasema mbaraka wa Bwana ukawa kwenye nyumba ya Potifa. Haleluya! Mbaraka wa Bwana, wewe ndio baraka. Mwambie mwenzako you are a blessing. Mwambie mwenzako you are a blessing. Wewe ndio baraka. Hizo zote nilikuwa nazizungumzia, it's you. Ni wewe. Hiyo baraka ndio wewe. Hallelujah. You are the blessing. Wewe ndio hiyo baraka. Unapotembea maisha yako yabarikiwe. Give people blessing. Wasamee watu. Mie watu. Hallelujah. Wapende. Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, Mungu akafanikisha kila kitu. Angekuwa ni sio magari, sio nyumba, sio chochote. We are blessed in Jesus name. Hallelujah. Mwambie zako wewe ni baraka. Mwambie tena wewe ni baraka. Hebu simama pale ulipo, mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa kunibariki.